Hello guys, mambo vipi? It's Saidi Mbondela from My Column, na leo nina habari njema sana kuhabarisha Watanzania wote kwamba hivi sasa mtu yoyote ambaye anahitaji kujisajili kama mwandaa maudhui ndani ya My Column anaweza kujisajili yeye mwenyewe bila kulazimika kutuma taarifa kwetu kama ilivyokuwa awali. Mwanzo kwa kuwa tulikuwa tunaanza, tuliweka utaratibu wa kwamba mtu anahitaji kuwa mwandaa maudhui anatuma taarifa zake kwetu na sisi tunamsajili, lakini hivi sasa mtu yoyote anaweza kuingia na kujisajili yeye mwenyewe kama mwandaa maudhui. Anachotakiwa kufanya ni kwenye browser yako yoyote na utaandika mycolumn.co kama inavyojionyesha hapo, na ukifungua itafunga hii page ya kulogin, sawa? Sasa kwa kuwa wewe hauna account, hauwezi kulogin au kusign in. Ina maana lazima uanze kwanza na kutengeneza account ambayo nini, utakuja sehemu ya register new creator. Ukija kwenye register new creator, kwa mtu yoyote ambaye ni anatumia social media, anatumia mitandao, hawezi kushindwa kuingiza hizi taarifa: jina, email, password, atatype password, namba ya simu, ata select gender, category, ataweka address. Address hapa unaweza ukaweka tu Tanzania, it's enough. Unaweza tu ukasema Tanzania, unaona, hutakiwi kuweka vitu vingi. Ukisema tu Tanzania it's okay, au ukisema mkoa labda Dodoma, nadhani Tanzania Dodoma, au Dodoma Tanzania, Dar es Salaam Tanzania, Lindi Tanzania, hivyo. Description ni kama bio, maelezo kuhusiana na wewe ambayo wasomaji wako watayaona hayo maelezo kwenye ile profile yako akifungua. Hapa ni bei ya newsletter zako, utaweka price kiasi gani ambacho utakuwa una charge ili mtu kuwa anapokea makala zako kwa mwezi. Unaweza ukasema 1000. Kwa mtu akilipia 1000 ndani ya mwezi mzima, kila utakapokuwa ukituma makala atakuwa akizipokea. Validity ndio hiyo mwezi mmoja siku 30. Kisha hapo anachagua picha yako, sawa? Utachagua picha yako, na baada ya kuchagua picha utatakiwa kucheck hii box, lakini nakushauri kabla ya kuicheck uende kusoma hizi terms and condition kuona kwamba okay, umezielewa vizuri. Na sehemu ya muhimu ambayo nahusia zaidi kuweza kuipitia ni part 2 ya hii terms and condition. Part 1 ni hapa ambayo is specific for users and part 2 is specific for creators. Part 2 kama ambavyo inaonekana hapa, sawa? Part 2, sio? Okay. Kwa hivyo baada ya kuwa tayari umekwisha ingiza taarifa zako zote, unaona, na umecheki hii box pap, ukasema register, basi mfumo utakupeleka katika page ambayo itakwambia kwamba ombi lako limefika na utasubiri, na ndani ya masaa 24 utakuwa tayari umeruhusiwa kuanza kupublish kazi zako. Ina maana ukishamaliza kujaza hii form vizuri sahihi, ukabonyeza register, sawa, utasubiri na ndani ya masaa 24 utakuwa tayari umeruhusiwa kuanza kupublish. Kwa hivyo after those 24 hours you will enter again into mycolumn.co, then utakuja utaingiza ile email yako ambayo ulitumia pale, then utaingiza password yako ambayo uliingiza pale. Baada ya hapo utafanya nini? Uta sign nini? Uta sign in, na ukisign in utakuwa umeingia ndani. Mfano mimi hapa nikiingia kwenye hii account yangu ya mkulima na sign in sasa. Nikiingia ndani kwenye account yangu ya mkulima, kuna hii section imeandikwa important links. Kwenye hii important links hapa tutaziweka links zote muhimu ambazo waandaa maudhui wanaweza wakawa wanapitia kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kutumia hili jukwaa. Mfano, jambo la msingi sana la muhimu hapa la kwanza ni jinsi ya kupakia kazi. Kwa hivyo mtu akishaingia katika hii naweza kusema akaunti yake, basi kama hajajua jinsi gani ya kupakia kazi, anakuja tu kwenye hii link ya YouTube, akibonyeza pap itampeleka YouTube kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kumwelekeza jinsi ya kupakia kazi. Sawa? Ameshajifunza jinsi ya kupakia kazi, ameelewa vizuri, basi anarudi nyuma, anaanza kupakia kazi yake, ana publish, anafanya kila ambacho anafanya nini, anakitaka kwenye hili jukwaa. Asanteni sana, kwaherini. Kwa mtu ambaye ana maswali, mawasiliano yetu yapo, basi atatutafuta kupitia nambari 0752 5467 10, 0752 5467 10 kwa njia ya WhatsApp. Asanteni na kwaherini.